Bana, kama kawa kama dawa, mimi naitwa Gabi Mtanzania na hapa ni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo Dar es Salaam Yanga Afrika wanakwenda kukabidhiwa ubingwa wao. Watawakaribisha Tabora kutoka Tabora kule, ambapo ni mechi ambayo Yanga leo wanapokea kile ambacho amekitafuta kwenye ligi. Nimekutana na shetani wa Yanga. Habari yako?
Ye, mambo poa man. Wana Yanga wote karibu man. Leo ni buku man. Leo ni siku ya buku buku man. Wana Yanga tunalaa man. Mara ya tatu man. Kuna mtu yuko Eda tu, tumemwacha Eda. Kachwa Heda man ambao ni Kolo. Kolo. Karibuni wana Yanga wote Tanzania nzima buku buku man. Buku man. Engineer baba, asante sana. GSM baba, asante sana. Buku man. Yani buku, yani buku man. Yani buku man. Yani leo ni 1000 man. Karibuni, angalieni kwenye Azam. Leo Tabora anakufa goli 5 atake, asitake.
Hapa Benjamin.
Hapa Benjamin Mkapa.
Na leo nimeona uko tofauti sana kwa sababu nimeona umekuja na koti, na ili koti kwa umepata hapa sio utaratibu wako.
Nimepewa na Ali Kamwe. Ili kaliinua shilingi 200,000 kanipa. Kakaangu, najua wewe ni kakaangu. Kula suti kwanza, acha kuweka makucha kwanza, wewe ushakuwa mkubwa. Kwaona mimi nishakuwa mkubwa. Sasa naombeni ukweli. Huu ni ukweli. Yanga imekuwa kama Harmonize. Yanga imekuwa kama Harmonize. Harmonize alikuwa kuku na mayai. Na Yanga imekula kuku na mayai. KMC ndo Paula. Simba ndo Kajala. Watu wameshaelewa maana yake nini. Tulimpiga nje ndani na hivyo hivyo. Nawaambieni ukweli. Hii ndo Yanga ndugu mwandishi wa habari. Na tarehe 2 na kibarua kule Zanzibar. Nacheza. Unajua nacheza nani?
Unacheza
Na Azam.
Tuzungumze mechi hii kwanza ya leo ambapo Yanga wanawakaribisha Tabora United kutoka Tabora. Nini kinakwenda kutokea?
Leo natoka kwamba leo hapa lazima aache point 3, japo hazina umuhimu. Tabora lazima afe kwa kuwa raundi ya kwanza nipiga goli 1. Leo lazima aache point ngapi? 3. Yaani vyovyote vile Tabora na mgaragaza. Alafu ana Yanga kesho ng'ombe 30 zinachinjwa. Tumbo ile mafirikizi mipaja yote, ile midomo ya ng'ombe yote hivyo wana Yanga tunatafuna ngini na bonge la michapati. Ni JCM anaonyesha jinsi anawapenda wana Yanga.
Kwa hiyo kesho ni supu tu.
Supu tu watu, yani wana Yanga usile kwanza leo ili upate sehemu ya kuweka nyama na michapati. Mimi nakula zile korodani zote za ng'ombe, yale makorodani ya ng'ombe ni midume inayochinjwa. Mimi nachukua ile korodani hii.
Shetani.
Shetani mimi Baba Rabiat. Baba Rabiat. Nawaambieni ukweli ndugu mwandishi wa habari, huo ni ukweli. Siku Alikiba akija kwa kwanza kwenye hela kaimba vizuri kuliko Diamond, ndio mwaka huo Simba anachukua ligi ya ndani.
Unasema?
Narudieni tena, siku Alikiba akijua kuimba vizuri, akaimba vizuri kuliko Diamond, akawa na hela kuliko Diamond, akamiliki wafanyakazi kuliko Diamond Alikiba, ndio mwaka huo huo Simba anachukua ligi ya ndani, na haitakuwa na haitatokea.
Mechi ya leo Yanga wanakabidhiwa ubingwa hapa. Kama shetani wa Yanga, wewe umejiandaaje na furaha?
Mimi kwanza nimejiandaa kuvaa vizuri, kuitikia vizuri na kushangilia. Nataka niwaambieni, leo saa 2 nikiwa na sauti inatoka nipige makofi. Nitapiga kelele mpaka sauti itakuwa. Yaani leo lazima sauti yangu ikauke. Ubingwa mara ya tatu na tukamata na nani, ubingwa tunachukua mara nyingi sana. Mpaka maizo mazeke tunachukua ligi na tunabeba vikombe vyote. Na FA tunabeba. Nataka niweke hadi.
Kwa hiyo unapiga kelele mpaka sauti itakauka.
Itakauka kabisa. Itakuwa mimi nataka nisemeje? Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Mke wangu ni mjamzito. Huyo mimi ambaye ni mke wangu si mjamzito. Kama huyo mtoto atakuja kuishabikia Yanga ambayo yuko tumboni mwa mke wangu, bora mimba iharibike kabisa kabisa, ndio iharibike kabisa. Lakini kama atakuja kuwa mshabiki wa Simba, wa nani, wa Yanga, azaliwe vizuri.
Kwa hiyo mtoto akija kuishabikia Yanga au mtoto akija kuishabikia Simba,
Narudieni tena, Mwenyezi Mungu, mke wangu Mama Rabiati mdogo ni mjamzito, mimba na miezi 8. Lakini huyo mtoto kama atakuja kuishabikia Simba, naomba mimba iharibike kwanza sasa hivi, itoke kabisa, iharibike kabisa. Lakini kama atakuja kuishabikia da Yanga Afrika, naomba mtoto azaliwe vizuri, akue vizuri.
mbona unakufuru?
Sio na kufuru. Simba sio timu. Simba mimi naichukia maisha yangu yote.
Kwa nini?
Simba ni mbovu mbovu tu yani. Simba ikiwa inafunga mimi naumia. Simba inabidi ifungwe ishuke ligi kabisa.
Una ushauri gani kwa mashabiki wa Simba na viongozi wao?
Washabiki wa Simba waandamane wakiwa uchi wa mnyama kule Kariakoo, ila uongozi wa Simba utapoona mali za serikali ziko nje nje wasajili. Simba wanakosea sehemu kusajili. Simba wanataka matokeo. Simba wanataka wafanye vizuri, lakini Simba ni mbovu. Uongozi wa Simba ni mbovu. Ni bora waende wakachukua vitoto vya chekechea, wale mateja wale wanaweza wakaiongoza Simba kuliko hao ambao wapo.
Nasikia mnatamani mpaka mshindi wa pili mngechukua nyinyi wenyewe.
Sisi tunatamani hivyo, na Simba achukui. Na Simba achukui. Nataka niwaambieni ukweli.
Simba akichukua nafasi ya pili, naomba washabiki wa Simba wachukue kisu, wakinoe hicho kisu we. Wallahi wa bilahi, mbele ya mamangu mzazi aliyenizaa, wanikate sikio langu, alafu wachukue prize wanitoe meno. Na serikali tukufu iliyotuletea amani mpaka leo inazidi kutuletea amani yenye viongozi wakarimu, hawapendi fujo. Ikifika pale imani iweke pembeni, isiingilie, iache wanikate masikio kama Simba atachukua nafasi ya pili.
Unakimbiaga wewe, unaombaga samahani wewe.
Mimi nakwambia triple kimbii. Triple kimbii, wallahi wa bilahi. Nataka nitoe hadi ya mwisho. Natoa hadi ya mwisho. Tarehe 2. Tarehe 2 nacheza na Azam FA. Kama mimi sichukui kombe, akalichukua Azam, naomba makoro wote wataponiona wanivue nguo, wachukue super glue. Hiyo super glue waweke kwenye katundu kama mashine. Waminye zile super glue zingie kwenye katundu kama mashine. Alafu waiminye, ili maisha yangu yote nisikojoe. Na huli hilo swala silingilie tena mbele ya mama yangu mkwe kaja yuko hapa hapa Manzese.
Bwana, huyo ni shetani wa Yanga, amezungumza mengi na kujinasibu kuhusiana na mechi ya leo, lakini pia ametoa ahadi kuhusiana na mechi ya Azam na Yanga fainali ambayo itapigwa kwenye uwanja wa Amani kule Zanzibar. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV na nyuma ya kamera naitwa Master Zakaria Gamondi. Endelea kuikumbatia Global TV. Asante.